I say, mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba, kama Azam alinifunga mi bingwa. Unajua Azam anamchukulia mdogo. Mi bingwa alinifunga, alafu hao ni nani? Wana mchezaji gani wa kumzuia Azam? Wana ukuta gani? Azam mi bingwa alinipiga goli moja Chamazi. Wao walimfunga bahati mbaya kule Zanzibar. Azam kajipanga, Azam ana hela, Azam ana feitoto pale kati kuna mtu. Azam kakamata namba 2, wao kwa namba 3, alafu bado wanasema eti sisi tumefungwa na timu ndogo. Wao, hii ni timu imekamilika. Huyu ni tajiri ndio anaoonyesha timu zote za Tanzania. Huyu ni Azam, acha wasuruhu kwanza. Azam kamsamee. Kakosa magoli matatu Azam, leo angechukua pointi zake 3. Simba bado inajitafuta, ni bado na atoboi mzunguko wa pili.
Unadhani haya matokeo ya leo ya Simba na Azam yanaweza kukupa wewe ubingwa?
Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa kama miaka 6, 7, 8, 9, 10. Wasubiri, nataka tuongee kisoka. Kikweli Yanga kashajipata, Simba bado anajitafuta. Huyu Ateba ni bado hajawa mshambuliaji. Alikuja na magoli ya bahati mbaya kumfunga Al Hilal. Ila nataka niwaambieni wana Yanga na uongozi wa Yanga pia, wanaoyafanya Chama na maadui wengi. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga huyu Chama anunue gari kwanza mbali ngili sasa kwa ajili ya kuzuiwa. Apewe na pisto na mabodyguard 30. Anachokifanya Chama sio kitu cha kawaida. Unaona anafunga magoli ya akili, upande wa pili wanaumia. Huu mwaka mzunguko wa pili tarehe 8 ndio bingwa atajulikana kati ya M na W. M imeinama, W imeinuka. Ndio itajulikana bingwa ni nani. Simba kama simpigi goli 3 tarehe 8 ndio uamuzi uko pale.
Tarehe 8 ukifungwa, ukipoteza mchezo, unaweka ahadi gani?
Ni nataka niwaambieni ukweli. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, Boka ni mrefu kama mti wa umeme, Djigui Diarra na Daka Radi. Pale round about kwenye kitovu kuna Ucho. Hii ni Yanga bara, Yanga Al Madrid. Simba inapigwa goli 3 tarehe 8, ninaweka hadi. Simba akinifunga tarehe 8, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wachukue simu za tachi 6 waziweke kwenye kinu, wazitwange. Simu za tachi wazitwange kwenye kinu, alafu hizo simu za tachi watoe na nani machupa machupa, waninyweshe vile vichupa viingie ndani, nife kabisa. Na serikali tukufu ile swala isiingilie. Tarehe 8 waniue kabisa, serikali isiingilie. Ila lingine, ndugu mwandishi wa habari, samahani, nyinyi ndio mmenitoa. Na pia kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Hapa kati nilipata tatizo kidogo. Nataka nionyesheni kadi. Kuna kitu nikifanya nikawa nimefungiwa uwanjani.
Ndio.
Nimeitwa na uongozi wa Yanga, ukanisina, ukanipa honyo na ukasema tumekufungulia rasmi na umenipa kadi ya wanachama hii hapa halali. Na naambiwa nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania. Naongea kwa akili yangu. Kama wewe ni mwana Yanga hauna kadi ya wanachama, wewe ni mzururaji.
Kama wazururaji wengine.
Kama ni mzururaji, kama una kadi wewe ndo mwanachama. Kwa hiyo wana Yanga wote kateni kadi. Nilipofika pale Yanga nimekunywa uji, nimekunywa supu, nimepewa hela, kuna wakina Mzee Mpili. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wote kateni kadi ili uwe mwanachama.
Na haya malalamiko ya marefali kila wakati wanasema marefali wanabeba timu, marefali wanabeba timu kubwa. Kulianza na tetesi wakasema kuwa dabi ya Simba na Yanga watachukua refali kutoka nje ya nchi. Unazungumziaje? Unaona hilo jambo liendelee ama tuamini marefali wetu?
Unajua Tanzania kila raia anataka awe refa. Refa kasomea na anajua. Alafu refa hawezi kuona maili mbili. Hawezi mtu kashika mkono eti aone yeye ni nani, yeye ni TV. Yeye ni nani? Na yeye ni binadamu anakosea. Kwa hiyo marefa hawabebi. Kila timu ina kiwango chake. Simba kwa sasa hivi pale roundabout hana mtu, Ateba bado akikimbia sana ubongo anachanganyikiwa. Kibu Denis mwenyewe yuko kama nani nembo ya Facebook ni bado huku ukuta wenyewe ukuta wa Yanga wa Simba unajifunga. Ukuta huko Yanga, nawaambieni tarehe 8 Simba anapigwa goli 3.
Tunaona sasa hivi Yanga mmeweza kurejea kwenye magoli yenu ya magoli matano matano kila mechi, mlikuwa mnaita 5G. Je, na hiyo tarehe 8 tutegemee?
Niongea kiukweli, Simba sio timu ndogo. Simba imesajili, Simba inapambana na wachezaji. Siwezi kuongea ukweli. Simba kuipiga 5 sio leo wala kesho, ila 3 zinaingia tarehe 8, 3. 5 watazuia. 3 kuna wa kwanza, la kwanza atajifunga nani huyu? Nani? Shashambi ataweka la kwanza kwake. La pili analiweka Shamaroni. La tatu bwana harusi hawaachi salama, bwana harusi hawaachi salama, bwana harusi.
Bwana harusi kashachoka, labda sema mwenyewe tu.
Sasa nani? Bwana harusi hawaachi salama. Alafu niambieni wana Simba. Wana Simba utani wa jadi ambao ndio na ukweli. Kila mtu anamjua Diamond Platnumz. Siku Diamond Platnumz akimuoa Zuchu, mwaka huo huo ndo mtanifunga Yanga. Huo ni ukweli kabisa. Naam.
Tuanza kushuhudia kilio kwamba GSM anadhamini timu nyingi.
Ah, GSM yeye anadhamini timu nyingi, lakini yeye afuatilii timu.
Anataka point, anataka
Yeye hiyo ni anadhamini timu.
Anataka point.
Tumeanza kushuhudia wale ndugu zenu wote ambao wamedhaminiwa na GSM mnagonga tu 5G na kusonga.
Anataka point, anataka point.
Ah, hivi ndugu mwandishi wa habari, nataka unijibu wewe. Aziz Ki nimemnunua shilingi ngapi? Aucho nimemnunua shilingi ngapi? Kikosi cha Yanga unajua ni shilingi ngapi? Sasa uchukue kikosi cha Yanga ukilinganisha na Kagera. Mimi pale round about ndio Aucho shilingi ngapi namlipa kwa wiki? Aucho analipwa shilingi milioni 30 kwa siku mbili.
Za Kitanzania.
Aziz Ki namlipa shilingi ngapi? Yanga ni mimi nikifunga timu nyingi na ni magoli mengi wanasema oh, si ni nini? Uongo. Kikosi cha Yanga ni kama Barcelona.
Anaweza kumlipa Aziz Ki milioni 30. Kwa nini ashindwe kuinunua Coastal?
Ah, kaka, subiri niweke sawa.
Mfano baada ya kucheza mechi na Mashujaa mnaenda kucheza mechi na Pamba Jiji ambayo pia inadhaminiwa na GSM.
Narudieni tena. Yaani nakwambia kila timu sasa hivi inajitegemea. Kila timu ikiingia pala hakuna cha GSM wala nani, inapiga mpira kupata matokeo.
GSM.
Kwa hiyo kwa kuwa Yanga ni kubwa, ina wachezaji, mchezaji mmoja Maxi wa Yanga sasa na kikosi chote cha Koro.
Shetani, tumeshuhudia mechi ya Mashujaa na Simba ilikuwa ina nguvu kubwa sana, tofauti Mashujaa walipocheza na nyinyi pale Lake Tanganyika.
Ah, ni kweli Mashujaa amempiga goli 5, lakini nimempigia kwake. Yanga ni kubwa, ndugu mwandishi wa habari, usinitoe mchezoni. Yanga ni kubwa, Yanga baraa. Unavyoongelea timu za Tanzania kubwa ni Yanga.
Okay, wewe ni moja ya shabiki mkubwa sana wa Young Africa na wewe ni moja ya shabiki tajika na wewe ni shabiki nembo wa soka la Tanzania. Kumekuwa na changamoto baada ya mechi, kumekuwa kunatokea ugomvi baina ya wachezaji ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Vipi, una ujumbe gani kutokana na hizo changamoto?
Ah, naambieni ili soka liendelee, tuache ugomvi, tusitishane. Utani wa jadi upo. Yoyote atempiga mshabiki au wa Yanga wa Simba, kamanda wetu Jumanne Mlila alichokinena, kila mtu atatumikia. Sisi hatutaki ugomvi, tunataka kila kitu kinyooke. Nani, Tanzania ina amani, ligi ina amani, atempiga mwenzake mkondo utafuatiwa.
Asante sana.
Na mimi nashukuru pia.